Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutoka mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, naomba nikuletee hii ambayo inaeleza kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga siku mbili mfululizo kusikiliza ushahidi katika kesi ya kufanya mikusanyiko isiyo halali inayowakabili vigogo 9 wa Chadema akiwa mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Pia kesi hiyo kwa sasa itasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya hakimu aliyekuwa anasikiliza shauri hilo Wilbard Mashauri kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali. Hakimu Simba amesema kutokana na kesi hiyo kuwa ya muda mrefu itabidi isikilizwe kwa siku mbili mfululizo kuanzia Machi 28 na 29 2019. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwamo ya kufanya mikusanyiko yenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki katika mahakama hiyo. Awali wakili wa serikali Wankyo Simon akisaidiwa na Patrick Mwita walidai kwamba kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kupangwa tarehe kwa ajili ya kusikiliza. Baada ya Simon kueleza hayo, hakimu Simba ameutaka upande wa mashtaka kuwasomea maelezo ya awali washtakiwa hao. Kesi hii ilikuwa kwa hakimu Mashauri ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu, na nilivyoipitia jalada hili nimeona lina vitu vingi, hivyo itabidi washtakiwa wasome upya maelezo ya awali, alisema hakimu Simba. Hakimu Simba baada ya kutoa agizo hilo, Simon aliwasomea maelezo hayo washtakiwa hao, ambapo walikana mashtaka na kukubali majina yao. Baada ya kusomewa maelezo hayo, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 28 na 29 mwaka huu, kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa ushahidi. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya jinai namba 112 2018 ni mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya. Wengine ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Katika kesi hiyo washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo Februari 16, 2018 katika barabara ya Kawawa Mkwajuni Kinondoni, ambako wanadaiwa kusababisha vurugu zilizosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha taifa cha usafirishaji NIT Aquilina Aquilin. Katika mashtaka hayo 13 yapo ya kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki na kushawishi wananchi wa Kinondoni kutenda kosa la jinai kwa kubeba silaha. Na kesi hii ndiyo ambayo iliwafanya Mbowe pamoja na Esther Matiko kukaa mahabusu kwa takribani siku 104 kwa kosa la kuruka dhamana, kwamba moja kati ya masharti yao ya dhamana yanawazuia kusafiri nje ya nchi, lakini wao walisafiri na mwisho wa siku wakafutiwa dhamana, ambapo walikaa mahabusu kwa siku 104 kabla ya kutoka kunako mwezi Machi tarehe 7 mwaka huu kwa kupata dhamana. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.